Ni elimu ambayo inapaswa kuongeza ushirikiano kati ya mwalimu na mwanafunzi. Wakati napitia kwenye mabanda kule, vijana walikuwa wananipitisha kwenye maumbo mbalimbali, lakini yale maumbo sio yale tunayofunza darasani kwamba kuna pembe nne, pembe tano, pembe sita, lakini pale walikuwa na tafsiri kwenye maisha ya kawaida kwamba nikizungumzia pembe nne, lakini nazungumzia jengo lina pembe nne. Nikizungumzia cylindrical shape, nazungumzia namna gani tunatengeneza vihenge vya kuhifadhi mazao. Kwa hiyo unaweza kuona sasa ni elimu ambayo kwa sasa inakwenda kutafsiri kwa upana maisha yetu ya kawaida na elimu ambayo tunaipata. Kwa hiyo hili ni jambo la kupongeza, na hili ndio lilikuwa moja ya malengo ya elimu hii. Lakini vile vile elimu hii imelenga kuhakikisha ujifunzaji unajikita kwenye stadi za kazi. Maana sio mtoto ana cram tu, lakini ana cram kitu ambacho vile vile anaweza kufanya.
Endelea kutoa elimu ya new curriculum ambayo tunayo kwa sasa, litatupa nafasi kubwa na litatusaidia katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku hapa shuleni Tusini.
Mtoto wako ni mtoto wa mwenzio. Utakaona mtoto wa mwenzako anaharibikiwa, maanake na mtoto wako vile vile. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tupambane katika kuwafanya watoto wote wanakuwa na maadili mema, hasa katika swala la elimu. Mtoto anaweza akasoma akawa na elimu nzuri tu, lakini akawa hana maadili, alafu akashindwa kusurvive katika jamii kutokana na swala zima la maadili.
Unatakiwa kukaa chini na kujipa muda mwingi wa kukaa na watoto wako. Jaribu kumfuatilia mienendo yake, kipi anaangalia kwenye TV, kwa muda gani anahitaji kucheza, muda gani anahitaji kupumzika, na anatakiwa apate muda wa kupumzika na muda wa kusoma.